Ambayo ni ya tanzia, mtazamaji, ni kwamba mazishi ya aliyekuwa shujaa na kocha wa timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande kwa wanaume Benjamin Ayimba aliyefariki Ijumaa jioni katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta yataandaliwa katika muda wa wiki 2 zijazo, familia imethibitisha. Ayimba aliaga dunia baada ya kuugua kwa muda na kutibiwa miezi michache iliyopita.
Moja.
He was instrumental in launching rugby tournaments in places like Masaku, Kisii, Nyeri, Kitui, in Siaya itself. So his reach in the game extended beyond just the national teams, and the impact of his work has been felt.
Looking at a burial within the next 2 weeks, everything that we are putting here is plans. And why we are putting in the plans is because we have the bill that has to be settled. After this, then we can be able to have exact dates in place.
Because we are currently faced with a bill of 1.7 million, that's the last bill that we had, his last admission at Kenyatta. And then including his preservation and the funeral expenses, there's a total another additional cost of a million shillings. So